Leo ni wakati mwingine niweze kusema machache sana ndani ya dakika hizi ambazo nimepata fursa ya kuzungumza maneno haya. Na ujumbe huu nitautuma kwenye namba zangu ambazo ziko WhatsApp, lakini pasipo shaka yote simdhamirii mtu. Natuma kwa sababu kuu moja tu. Tokea naanza safari yangu ya tafiti nilikuwa sijatunza kumbukumbu ya ushahidi kama ambao ninao sasa. Nilikuwa na ushahidi mzuri sana, watu wamepima Bangkok, watu wamepima Uingereza, watu wamepima kwenye mataifa tofauti tofauti, lakini sasa hivi na ushuhuda wa mtu ambaye tunakagua afya yake iko vizuri, na sio mmoja, mtu amefika miezi 8 hali karanga na yuko vizuri sana. Nikasema inawezekana kuna mtu wangu wa karibu au ndugu yangu ambaye hanambii, niweze kutuma message, akisikia hii message inaweza ikamsaidia kufunguka. Akaniambia, T.R.Msigwa, bwana, mimi nimepata bahati mbaya, nimeambukizwa, kwa hiyo tunafanyaje? Ndio dhamira ya ujumbe huu. Kwa hiyo utapopata ujumbe huu utafakari, ukiona unaweza chukua hatua, ukiona hukuhusu achana nao. Lakini mimi naamini kama sio ndugu yako, una rafiki yako, una baba yako, una mama yako, una dada yako, una kaka yako, una mdogo wako, una ami yako, na si binamu yako, na kadhalika na kadhalika, inawezekana. Kwa hiyo nikaona ni vyema nitume salamu hizi kutokana na faida na ninayoiona kwa watu wangu wa karibu na wasio wa karibu, na kutoka kona tofauti tofauti wanapopata mafanikio kwa haraka zaidi. Hiyo nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili, ninafahamu pasipo mashaka kabisa kuna watu wanaamini ukiwa positive huwezi kuwa negative. Watakupa habari sijui za Loliondo, sijui watakupa habari za nani. Siwezi kuwabisha, ni mtazamo wao. Mtazamo wao, uelewa wao, siwezi kuwabisha. Na kuna baadhi ya watu walidhani Msigwa ni tapeli, Msigwa hana analojua. Kila mtu anazungumza lugha ambayo kwa kweli unasikiliza, unacheka na unamshukuru Mungu. Ndio upeo wake, ndio uelewa wake juu ya jambo hilo. Huwezi kumuingilia mtu katika uelewa wa jambo hilo, ndio uelewa wake. Lakini ni makosa kufikiri hivyo. Makosa kufikiri hivyo. Mimi na ushahidi wa kutosha kwa watu wengi, sio mtu mmoja. Wameishi kwa muda mrefu bila kupata maambukizi, na kila wakipima ule mstari unamtambulisha kwa mtu ni positive hauonekani. Nimefunga. Tafiti huwa haina mwisho, lakini mimi nimefunga. Nafungua ukurasa mwingine, yani nafungua awamu nyingine. Awamu nyingine ni kuona ni nchi gani au hapa au nje, katika nchi ninazotembelea tunaweza tukafanya kazi vizuri pasipokuwa na bugudha bugudha au pasipokuwa na maneno ya kipuzi puzi au sutwa usutwa ambayo hayana kichwa wala miguu na hayana mashiko yote. Mtu anaongea utahira kwa kuongea lugha ya Kiingereza, anaongea upuuzi kwa kuongea lugha ya Kiingereza. Mtu akiwa positive ni awamu ya kwanza. Awamu ya pili unaangalia kinga, unaangalia viral load, unaweza kuangalia ini, unaweza kuangalia figo, kuangalia kiwango cha damu, damu na kiasi gani, kila lita ina virus kiasi gani, na vipimo vingine vinginevyo. Anatumia dawa, baada ya muda anatizama tena, anaona afya yake ikoje, kuna madhara gani, hata kama dawa haina sumu kama ilivyopimwa, haina sumu kuvu na haina madhara yoyote katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo nimeona nitoe salamu hizi kutokana na kufikia mtu kakaa sasa miezi 8 hali karanga na yuko vizuri. Nikaona huenda kuna mwenzangu au rafiki yangu whatever, haniambii, lakini inaweza kawa na tatizo la namna hii. Tukutane tuzungumze ili tuone namna gani tunaweza kusaidiana. Hii ndio ilikuwa ujumbe wangu. Na ujumbe huu nitautuma kwenye namba zote ambazo ninazo kwenye WhatsApp. Simdhamirii mtu. Natuma kama message ya ambayo anaweza akaipokea, anaweza akaiona ina maana au baadaye ikawa ina maana kwake. Sasa hivi inaweza ikawa isiwe na maana, lakini baadaye inaweza ikawa na maana. Tafiti yangu imechukua muda mrefu, takriban miaka 15. Nimekutana na mengi sana. Nimekomaa vizuri sana. Hata ashuki leo kutoka mtu Belgiji au Marekani au London, wala sifikiri.
Wala si ndo kwenda na karatasi, tutakaa mezani na Kizubani nitamfundisha juu ya jambo hilo. Huko sipendi kupaongelea sana kwa sababu nishamaliza. Lakini napata message nyingi sana. T.R.Msigwa watu watakuwa, T.R.Msigwa watu hivi, T.R.Msigwa watu hivi. Jamani, mimi sikatai, ni kweli. Tanzania ugonjwa una miaka 40. Kuna wasomi Tanzania, kuna wanasayansi Tanzania, lakini ufumbuzi hakuna, na bado kuna baadhi ya watu wanabisha kutokana na mtazamo wao. Kuna wengine wameona wamesoma kuliko watu wengine, wana akili kuliko watu wengine. Siwezi kubisha, ni mtazamo. Mimi naheshimu sana mtazamo wa mtu. Nachoweza kusema Mungu yupo na Mungu hashindwi kumsaidia mtu ukimtegemea. Ukisikia safari ya tafiti yangu ni pana sana, lakini Mungu ndo kafanya nifike hapa nilipofika leo. Sina shida hata moja kumtafuta mtu kwa hapa nilipofika na uwezo nilokuwa nao. Nitamsikiliza mtu pale anapotaka kunisikiliza, au nitamwambia mtu kile ninachotaka kumwambia, lakini kwa nilipofika sina haja ya kutembeza bakuli, sina haja hata kidogo. Nimalize maneno yangu machache kwa kusema maneno mawili tu kuhusu watu wanaoniambia kuwa na tahadhari. Kuna watu wameletwa pale ofisini kwangu, wameletwa nyumbani kwangu, huwezi kuamini, wamebaki nyama, wamekula karanga kwa miaka 16. Hasa mzee mmoja ambaye ameniumiza sana na nimefurahi sana baada ya kuona afya yake ilivyoimarika. Miaka 16 anakula karanga. Ni watibu wengi ambao walikuwa na miaka 20, wengine wamezaliwa nao miaka 35, wako vizuri. Lakini huyu ni mtu mzima, ana hali duni, kala karanga mpaka kula chakula cha kawaida hawezi. Kaja kwangu hata kusema vizuri maneno hawezi. Wamemleta, wamemshikilia. Aliona kipindi cha kipima joto, akawaambia watu nipelekeni kwa huyu kijana. Nikamleta, nikamsaidia. Wiki moja mzee kapanda gorofa ya pili ambayo nilipo, yani unamwona mwili umekaa sawa, yuko vizuri, anaongea vizuri, kupima yuko wiki kama maambukizi kapata jana. Kaomba dua zote kuniombea, ananiambia ingekuwa sio kile kipindi mimi ningekufa. Nishabadilishiwa dawa zaidi ya mara 3, natumia dawa vizuri, lakini hali inazidi kuwa mbaya, hakuna msaada yoyote, tunadharaulika, unaonekana ni watu wa kufa tu. Ananihadisia mzee, ananiombea dua, machozi yanatoka. Na sio huyo, ni wengi. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia, T.R.Msigwa, nilikuwa siwezi kuendesha gari paka Moshi. Ameendesha gari paka Moshi. Yuko active, yuko vizuri, kaja. Mimi na wagonjwa wengi nawatibu bila kuwaona, kwa kutumia simu tu. Hali zao ziko vizuri sana. Nikianza kutoa ushuhuda hatumalizi. Lakini mama mmoja rafiki yangu, kipimo chake hatuoni kabisa ule mstari wa positive. Anatembea kama vile sijui kitu gani. Hii ni kitu nimeiona na ipo. Kwa sitaki kuzungumzia ushuhuda, nasema hata hawa ambao wanapona nao ni binadamu. Mungu anawasikia, wananiombea sana sana. Naamini kwa uwezo wa Mungu tutafika katika lengo tunalokusudia. Lengo lilobaki ni kuwa na sehemu kubwa zaidi ya uzalishaji na kusambaza huduma hii barani Afrika. Hili siwezi kulificha, liko wazi. Nimemaliza tafiti, siko vizuri zaidi, lakini najipanga kwa uwezo wa Mungu. Muda si mrefu, kwa mafanikio haya na salamu hizi zinaoendea watu, mafanikio yataonekana kwa ukaribu zaidi. Nimalize kwa kuwaambia walioniona kwenye kipima joto. Jamani, mimi nilialikwa, sio mwenye kipindi kile. Watu wengi nimekutana hata na wauza madafu wanaambia kila Ijumaa tunafungua, tunataka kuona mrejesho. Nasikia uliitwa na yule bwana mkubwa, Mrejesho ukoje? Hilo la kwanza wananiambia. La pili wananipongeza, lakini wananiambia bwana, kwa nini kipindi kisiendelei? Tutaweza tukajua mengi zaidi. Nimwambie jamani, mimi nimealikwa. Ikitokea wakubwa wale wenye mamlaka ya chombo kile wakisema bwana, hebu mpeni Msigwa azungumze tena, na sijazungumza chochote, tungeeleza kwa kina nini maana ya utafiti, tungeeleza kwa kina watu wanavyopata huduma, tuliwaza vipi, tulifikia wapi, na hatimaye tumefikia hapa tunapokusudia. Lakini wakati upo, siku ipo, kwa uwezo wa Mungu tutafikia katika lengo tunakusudia. Kwa dhamira yangu ni kuambia ndugu zangu, marafiki zangu, tumeweza pasipo shaka yoyote ile. Hata uniamshe saa 8 usiku, sina shaka juu ya jambo hilo. Tumeweza. Tuchukue hatua. Kuishi bila mistari miwili inawezekana. Najua kuna lugha zinasema ukiwa positive ukiwa negative, oh, wamelala. Ni porojo tu, zinabarikiwa kwa kuongea lugha hiyo ya Uingereza, lakini porojo. Tukikaa meza moja huwezi kueleza hayo. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.